Ambe. Mimi si mgeni, ni mgeni hapa kanisani, but tumekuwa na nyinyi pamoja last week. Tulikuwa na nyinyi Friday and Saturday kwa crusade, na ilikuwa nikuje last Sunday, but due to one reason sikuweza kufika, lakini leo nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimempenda Bwana, nimeokoka, nimealikwa hapa na Pastor Caleb. Amekuwa mentor wangu, amekuwa akinifundisha, tumetembea na yeye, na Pastor Caleb amekuwa mtu mungwana sana kwa maisha yangu. Nakumbuka hata tukifanya naye kazi back then, tulikuwa tunapitia changamoto nyingi sana kimaisha. Na Pastor Caleb kitu moja angeniambia, anapenda kuniita chairman, chairman, Mungu yupo, Mungu wako. Kila time alikuwa ananiambia hivyo, tukienda tukifanya naye kazi, tukihustle huko ananiambia Mungu yuko kila time. Na kwa hii njia ya wokovu amenisaidia sana, tumetembea na yeye, na aliponiambia kwamba anataka tukuje tushiriki pamoja, nilimwambia Pastor Caleb, Mungu akijalia nikisikia hiyo wito pia nitakuja, kwa sababu anaweza niambia, na pia kuna ile ugumu mtu anakuanga nayo, but I thank God today nimeweza kufika hapa hivi, nimeweza kusimama hapa na nimependa kanisa. Right venye niliingia hapa hivi, from the preachings Pastor Caleb, I've been blessed, and what I've learned and my take home is that as we serve the Lord, we will suffer. The journey will not be smooth. Tutatukanwa, watu wataku like, unajua ukitembea katika njia ya wokovu sana sana sisi vijana wadogo, yani watu wana expect ukuwe righteous, yani wewe usikuwe na makosa yoyote. Hata maybe uko mahali, mmeenda mahali, una comment tunasema, hey, na bro ule dem ni mrembo, mtu anakwambia ah pastor, hey, intercessor, like mtu sisi ni wanadamu, yani mtu ana expect to live a holy life. Yeah, so as we walk with Jesus we'll have many persecution. Watu utaambiwa vitu, tusichoke. And one message I will leave with you, I wish I had time to share my testimony. Mungu amenitoa mbali. Singekuwa hapa leo hii, ningekuwa nimekufa. Pastor Caleb anaweza sema. Mimi, what I want is just to love this Jesus, to serve this Jesus and to follow him all the days of my life. Amenitoa mbali mimi na familia yangu, manze, tungekuwa tumefanya vitu zingine mbaya sana. Nikisimama hapa leo hii, manze, mali Mungu amenitoa. I was once in the spirit of darkness. Ule mali wanatafutanga pesa zile zile mbaya mbaya zile. Can I share? Do you allow me to share my testimony?
Yes.
So, Mungu amenitoa mbali. And there is this one time, unajua vijana tukiwa wadogo hivi tunataka kutafuta pesa na njia nyingi sana. And by the way, sikujiintroduce vizuri. Mungu ameni bless. I work at Mirema School. God took me there last year, June. And katika hii kutembea na Mungu, God was preparing me step by step, step by step. Na aliponipeleka pale, alinipeleka kama like a groundsman. I never shared with you, Pastor Caleb. As a groundsman, I used to weed, fanya hizi vitu nini, mambo na plumbing nini nini. But ikafika mahali when my probation, nilianza na probation for 6 months, and nilipokuwa naenda kumaliza probation yangu, the HR alinipigia akaniambia, Bodwin, I want you to come to my office. There is a vacancy, I need you to apply. Akaniita pale akaniambia, there is a vacancy in the boarding house and I want you to apply. Are you willing? Nikamwambia yes. Akaniambia, you know you'll have to stay here in school. Are you willing? Nikamwambia yes. Nikamuuliza, mbona unaniambia hivi and yet it's an interview, hata sijapita hiyo interview. Akaniambia, you don't worry, you just apply it. Yeah, by the grace of God I was able to apply that nini, and I appeared before the panel. It was around 4 HRs. We were four of us, and by the grace of God I emerged the best in that nini. And that's how I got into Mirema School, to the boarding house. I am the CU patron. I lead those, I preach to those children. I like Mungu amefanya vitu mob so pale sana. Yeah, so I yet to introduce myself. So kuharakisha tu, that time, that was 2022. Pressure ya kutafuta do, pressure ya ku make it in life.
A friend of mine, I was in a big debt and God have saved me. I was in a big debt. So Mungu, nikajaribu vitu haziwork, najaribu kufanya nini vitu haziwork. Best yangu akaniambia kuna place naweza kupeleka huko tao. Na hii place manze, hii stress yenye uko nayo kila siku. Yes, yet nilikuwa na pesa, si ati sikuwa nini, but sasa nilikuwa na ile pressure, sasa nitalipa aje? Ilikuwa deni kubwa. Sasa nashangaa nitalipa aje? Yes, nilikuwa naishi maisha mzuri, but sasa stress, amani sikuwa nayo. Best yangu aliniambia twende nikupeleke mahali. Alinipeleka mahali tao, akaniambia mimi sitakuingiza hapa, wewe ukifika utafanya hivi na hivi. Nilifika hiyo place pale town, nikaingia pale, wakaniambia hey, umekuja unataka kusaidiwa? Nikamwambia yes, hapa utasaidika, lakini kuna like there are nini laws, like you have to abide whatever we tell you, lazima utafata. Nikasema as long as nitapata peace and everything, mimi sina shida. They told me okay, so they wakani introduce, wakanipitishia kwa the whatever they call their laws, nikazisoma nini nini, wakaniambia so today ilikuwa introduction, I want you to come back this day and this day with this and this, and that's where the journey began. And nilitoka pale hivyo, sikuambia mtu yoyote. I went home, nikakaa pale, stress kila siku, stress kila. Let me tell you men and brethren, without Jesus you can suffer in this life. Nilienda pale home, sina amani nini. Nikarudi hiyo siku, venye nilirudi nikaambiwa now this the day, ilikuwa sasa day ya initiate sasa, they want to initiate me into this, those like the dark side now. So nikafika pale nikapata walikuwa wame prepare altar. And let me tell you, as you serve this Jesus, be serious. People are serious uko nje serving Satan. Altars zimesimamishwa. People are serious serving Satan. Ukiamua kuokoka, dance, dance yourself to salvation. Nilifika pale nikapata blood ilikuwa they had prepared a blood kwa sijui ni karai ama it was something yenye singeelewa. Walikuwa wameprepare blood hapo, wakaniambia so my brother, so hiyo siku niliingia pale, I think that spirit ilini. So hiyo mara pili hata sikuwa naogopa kitu. Wakaniambia now you will take off both your clothes, yani nguo zako zote toa, toa zote. Nikaenda nikatoa, nikapatia place, nikaenda nikatoa, and wakanipatia wrapper, a red wrapper. I share this testimony juzi nikihubiria watoto wangu grade 9 wakimaliza. Wakanipatia wrapper. They gave me a wrapper, a red wrapper. So wakaniambia utachukua hii maji, ikuwa maji damu, utachukua hii damu uende uoge nayo. Nikasema sawa. So I took that the blood, nikaenda, wakaniambia now you know in the spirit of dark, like unaanza kuoga, unaanzia kichwa sisi wa kawaida, so unaanzia huku hivi, so unaanza kuosha mguu so that wherever you will go, wherever you will step. Hata nikikuja nikae kwa hii kanisa hakuna kitu itafanyika, nitakuja nikae hapo unless that man is really like ameitwa, like that man ni, yani ni mtu wa Mungu kabisa, Mungu amemuita. Yeah. So wakaniambia do this and this. So nilianza nikaoga na hiyo damu, nikioga nikipanda juu, nikaoga nikaoga mpaka nikafika kwa kichwa. Nilipomaliza akaniambia don't, usijipanguze, remain hivyo. Hiyo ilikuwa process ya initiation. Now you are being initiated now. So walipomaliza nikaenda pale before the altar nikakaa, akaniambia now whatever, what are you going through in life? Hivyo tu venye unaletea shida zako Mungu, hivyo ndo watu pia wanapelekea shetani shida zao. Nikamwambia manzee, mi niko na hivi na hivi. Yes, life yangu si mbaya, financially siko mbaya kabisa, but kuna hii deni inanisumbua sana na huyu mtu anataka kunifunga. Ameniambia either atanipoteza ama atanifunga. So akaniambia anaitwa nani, I won't mention the name. Akaniambia okay, akaniambia sit down. So I sat down that day. Akaniambia now there is a second process, nini, a second session ya initiation. Sasa enda home, you will come, utaanza ibada zetu now. Kwa hiyo ibada ya kwanza tutakupatia, there is something we will give you. So To cut my story short, I went back that day and I was given a ring. That ring I have it. I don't know whether naweza kunini. I was given a ring. I was given a red ring. And remember I had one also ya sasa hii ya kwanza ilikuwa ya to attract wealth. I had a movie shop hapa tu, kama mnajua Shabe Palace, and a place ya kuona ball. So walinipatia that red ring. Nikaambiwa that red ring, whenever I met that my boss now, he was my boss who nilikuwa na muo hizo pesa. Yes, pia yeye alikuwa na yake juu waliniambia pia yeye ako na yake na hiyo yake ni strong. Juu pia yeye ako hapa hivi. Lakini sasa wale ni wale advanced. So akaniambia ukienda kwake make sana uifiche sana asione, kwa sababu akijua atakuweka chini. So nilikuwa nazo. Hii ya kwanza ilikuwa pia unajua hao like the Orias vitu wanakuwa wana nini. So sitaki ku mention like I'm on live. So nikafika pale nikapatiwa the red ring. Najaribu kuitafuta hapa hivi. That red ring, nikaambiwa now this is the hii ndo sasa njia. Ukikaa pale it attract more wealth. Huyo jamaa ukienda hata kusumbua. And it worked. Ilifanya kazi. Nilifika jioni nilifika nikakaa na nikaambiwa, nilipatiwa masharti, hii ring mtu yoyote asiwahi vaa kama si wewe. Mtu yoyote asiwahi vaa, na akivaa utarudi hapa for sacrifice, kwa sababu huyo mtu maisha yake itakuwa tu mbaya. Na wakaniambia hiyo ring usiende nayo kwa choo. Unajua sasa wanaheshimu Mungu wao, usiende nayo kwa choo. Choo is a dirty place. Unaweza enda nayo kanisa, imagine. Unaweza enda nayo kanisa, enda nayo kanisa place nini, but usiwahi enda na hiyo ring kwa choo. Ukienda kwa choo, remember always kutoa hiyo ring. Ilikuwa tu, actually ilikuwa hiyo place mbili. Na hiyo ring usiwahi wacha mtu, either bibi yako, either watoto wako, either mtu nini, asiwahi vaa. So nilifika home. I remember that the day nilifika home pale nikakutana na boss wangu the following day. Yenye it worked. Akaniambia, vipi nini? Kila kitu nilikuwa namwambia, nataka unifanyie hivi na hivi, nataka unibaie na hivi. Sawa ni sawa. Tunaenda na yeye ananunua, nataka unifanyie. Hata ile story ya doa akasahau kabisa. Haya, ikafika pale home. I remember this one day nilikuwa nimeita brother yangu kutoka ushago na nikaingia nikasema acha nilikuwa naishi kwa kabed sita, nikasema acha niingie. So nikakatoa nikaweka kwa meza hapa. Kutoka hivi kwa choo nikapata brother yangu ameiweka hapa hivi. Nikasema wa right, kutoka hapo hivyo nilianza kufeel unwell, naanza kufeel tu vitu nini nini. So I had to rush to the temple. Kaniambia, yeah, you know what you've done and this and this, and sasa this it attract a sacrifice of this and this. Pesa. Ilikuwa pesa. You have to pay. I paid sacrifice ya kuclean sasa my brother asipatwe na vitu vingine. Na akaambiwa take care, make sure, you know that time my wife was pregnant, make sure mtu mwingine asivae ring tafadhali. You can wait anywhere you want, but make sure ukienda kwa choo usiweke kwa mfuko, usiweke wapi, but mali unaweka ikuwe safe. So hivyo ndo kulienda, men and brethren. Nikaendelea pale. So I started having strange dreams. I started having things now. Now my wife alikuwa anaenda kuzaa, and you know ukiingia hii mara ya kwanza ukiingia, like there is certain amount of sacrifice you make, but this sacrifice ni like pesa, na si pesa kidogo, pesa nyingi sana. But sasa ikifika ukigrow, so nilikuwa nimegrow sasa, nao sasa wataki pesa yangu, si wamenipatia sasa, zenye napata ni zao, so siwezi rudisha huko sasa. So sasa wanataka blood sasa. Ikafika pale and my wife was pregnant, and their target was that baby in the stomach. And I remember those days my wife used to pray, used to fast. Na hiyo time ni anasa tu, madem, una kulala na wanawake, kukatiana, sijui kufanya nini. Pesa za shetani zinaendanga tu kwa shetani. So yani nalipia madem nyumba huko, hey babe, sijui nini nini, ni ngapi? 5000 nimemwekea, oh sijui nini, lunch. That time nilikuwa na study KIPS, nilikuwa na study media KIPS.
Lunch ni kuspoil madem tu, kuwa spoil, kuwa spoil, kuwa spoil. So ikafika time sasa wakaniambia, nao ni wewe sasa inafaa urudishe mkono sasa. Si tumefanya kazi yetu. Sasa itabidi sasa urudishe mkono. Sa I thought of that thing really. That time I was nilikuwa nimepata do, nimehama kwa ile bedsitter, nimeenda to bedroom. Na enjoy life lakini si enjoy. Unaona? Una enjoy lakini hau enjoy in the real sense. So and unaona kama Mungu anataka tu kukutumia. There is that one thing inside me ilikuwa inaniambia this is not right. This is not right, Bodwin. There is that the Holy Spirit in you was still in me. Yes, I was in the dark, but the Holy Spirit was still in me. The Bible inatuambia even in your backsliding, may that fire and passion still be in you. Yes, we tunafanya dhambi. Nilikuwa nasema ai hapana. So I thought ilikuwa imebaki around miezi 4. And kukatokea prophecy. Mtu akuja akaambia bibi yangu, huyu mtoto ukizaa either wewe utakufa ama huyu mtoto. Akakuja akaniambia. Na kwanza alikuwa ananiambianga hii ring ni mzuri, sikuwa nataka comment kabisa. Hii ring ni mzuri. Akiniambia hivyo na sikuwa nasema kitu kwa sababu like hiyo ring mtu yoyote angerecognize. So yani nilikuwa na inini sana, ilikuwa ni kama ring ya favor. Sasa nikamwambia, akaniambia it was Pastor Caro mwenye alileta hiyo prophecy. Akasema either you or this kid will die. Ai, and si mimi najua tu form ni gani. Sasa nikasema ai, should I kill this child? Ilikuwa tukuja na huyo msichana hapa leo. She's 3 years today. I said no. So nikaamua kususia kuenda ibada. Nikasema hapana. So they kept on visiting me. Sometimes ningelala tu hivi. One si ati unaota like this vision. Paka imekuja imekaa hapa. Like now sasa umesusia. Sasa ni hao waku frustrate sasa. Ndoto za ajabu ajabu, silali like sasa, juu sasa now that spirit of God ilikuwa imekuja imepewa mayano, no, this is not right. Ibada sikuwa naenda. And sasa now the pain ikakuja more sasa. I couldn't sleep. Peace haikukuwa home, tunakosana na wife, tuna like hakuna peace. Nikaamua hadi kutoroka niende ushago for 2 weeks. Ushago ikakuwa the same same. Now sasa waka withdraw their power now. My huyo boss akaanza kunipigia akaniambia nimekupatia till Monday. It's either prison ama nikupoteze. Pastor Caleb, nilikaa pale nyumbani for 2 weeks nikifikiria nitafanya nini. I even thought now I should just end my life. I'd rather leave my child to live than either akufe ama bibi yangu akufe. So nilikuwa nimeamua kucommit suicide. Saa idea ikanikujia tu. Kaniambia enda Nairobi, uza vitu zako uende Mombasa. Hata nilidanganya nimepata job Mombasa, kumbe I was running away because hakukuwa na peace at all. I was running away. Nilikuja na unajua nilikuja, nilifika that Monday, na hiyo Monday ndio ilikuwa deadline. Aende a file case aseme niko na hii na hii, ama yeye angenifanyia, ni mtu ako na pesa, so angenifanyia chochote yenye anataka. Nilikuja nikauza vitu nilikuwa, my house was about worth over 150,000. Niliuza ilikuwa sijui ni 40 something thousand. So that night nilidanganya my wife that nimepata job Coast, tuende to relocate to Coast. I did hizo vitu haraka sana juu sikuwa nataka that Monday nipate huko. Tukanini, and ndo ujue devil ni mbaya. That day hadi nikaambia, nikaenda nikabuy jaba ya like si, yani sikuwa nafikiria, nikaenda nikabuy jaba, nikabuy hadi bibi yangu, nikamwambia wewe shika tushikishe. Yeah, we did, tulishikisha that night leo na Mombasa raha. Angekuwa hapa angewaambia. Nikampea promises nyingi, life yetu nayo inaenda kuchange. Hey, kumbe sasa ndo sasa Mungu alikuwa amekwambia kuja sasa, now it's payback time.
Nilifika Coast that asubuhi, tukaingia kwa nyumba zingine single room. Hadi wife yangu aliniangalia hivi akaniambia, really us kwa hii nyumba? Nyumba hata haina ceiling. Nikamwambia, hey, acha tuanzie hapa hivi. Hiyo pesa tulifika nayo, I'm telling you, sikujua venye ilisha. Hata within 2 days the 48,000 ilikuwa imeisha. Ilikuwa imeisha. Na Osha alikuwa amechukua vitu zake sasa. That tulikaa Coast, tuliteseka. Tuliteseka. We have nothing to eat, no job, like literally nothing, nothing, nothing. Tulikuwa napika strong tea tunapatia mtoto, like my daughter time. That time alikuwa anaelekea 1 year. Like vitu hazikuwa zinawaka kabisa. Alafu nini, there is certain kind of disease ikatu attack. I think ilikuwa tu sasa tumae ikani attack mimi na wife yangu. Hakuna mtu anaweza saidia mwingine na hatujui mtu huko Coast. Hatuna pesa ya kwenda hosi. Na nakumbuka sijui tulitumianga 500. Tukashikana tu mkono pole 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 pole, hatujui Mombasa. Tulikuwa tunaishi Kisauni hapo, sijui place inaitwa, nimesahau that place. Tukashikana tukaenda pale, tukapata bill inakuja 700. Huyo daktari akawa, mmetoka wapi? Akamwambia tumetoka Mombasa. Akamwambia kijana, acha nitibu tu wife yako, wewe nitakutibu bure. Like tulikuwa tuna, yani unaendesha kuanzia asubuhi paka, it was payback time now. So to cut the story short, nilianza sasa kumrudia Yesu sasa, nikasema hapana, hii njia Mungu anaweza niokoa. Remember you once served Jesus. So I could listen to sermons. Hata hiyo simu nilikuwa nimenunua, ilikuwa around, simu nimenunua around 40,000. Niliuza at around 9,000. So nilianza kusikiza sermons, nasikiza sermons na that time remember nimedanganya bibi yangu naenda job. So ningeamka kila siku asubuhi, hakuna mahali naenda, naenda tu tao kukaa tu. Imagine for 1 month I did that, faking. Why fake what can be real? Each and every ningeamka na kanyaga kuanzia Kisauni hadi Tao, to and fro, Kisauni hadi Tao, to and fro. Sometimes napata 50 bob, sometimes yeye huwa anashuka. Na unajua cost kushuka bana lines 20 bob 30, anakuja na kidheri ambao tunakula, nasikiza sermon, nikitembea nasikiza sermon kila siku. Siku nyingine nikachoka, nikasimama kwa Nyali Bridge, kama mnajua Nyali Bridge, nikasema sini, mbona najisumbua, sini jitupe tu hapa, like kila kitu ishe tu. Nijitupe tu kwa hii maji ishe. That day, that very day, it was on August, July, around, yeah, it was July ikienda kuisha. That day is when I got saved. Sometimes you won't be saved here on altar. Where life mwenyewe inakupeleka pale kwa Yesu. That day is when nilisikia sauti ya Yesu akaniambia, my son, it's not yet over. Umeamua kunirudia. Wewe ndo nilikuja, sikukujia ule mzuri. I came for the lost. Yes, you are lost. Umefanya, you've done this and this. I will restore your life. Men and brethren, that day is when I received Jesus. That day is when I saw the light of God. Nilianza kutembea katika nuru. Na si ati maisha ili change that day venye nilitembea katika, kuteseka ilizidi. Pastor Caleb ameniambia hapa, kuteseka ilizidi. Hatuna kitu ya kukula. Nilikuwa napigiwanga, simu yangu haikuwa inakanga dakika 2 hivi, kuring ring, hiyo time nikiwa huko. But venye niliamua sasa njia, kila kitu iliisha, nilifilisika. Hata rafiki unampigia, bro, tuniwekee hata so 2. Wapi? Wacha nitakupigia. Nikapigia watu mpaka wasi wakaniblock. Hata ndugu yangu mwenyewe nilimwachia kazi yangu. Nilikuwa nampigia naambia, ai hapana wewe tu, sasa sina kitu. Acha tutaona. Tutaona inakuwa kesho, inakuwa kesho kutwa, inakuwa wiki 2. Nikaamua ni huyu Yesu tu peke yake. Niliweza kurudi, na sasa kurudi sasa ikakuwa nitarudi aje na sasa sina kitu, narudi kama nani? Tulikonda, tulirudi hapa Nairobi. Pastor Caleb, you saw us. Tukirudi pale kwa Pastor Juma, tulikuwa tumekonda, watu tulikuwa tu.
And I remember that day, the same day, I preached. Sikuwa nimewahi kusimama kwa altar, but that day I preached. I had received Jesus in my life. Jesus has saved me. Until today, tumetembea na Pastor Caleb. Alikuwa ananihubiria kila siku. Ananihubiria. Nimepata restoration ya kazi nikiwa na Pastor Caleb. Niambia, chairman, Mungu yupo, hajakusahau. Akaniambia, nataka uniambie story yako. Hata sikumwambia hiyo siku. Aliniita kwake na one evening hatukuwa tumeenda na yeye job. Akaniambia, chairman, nataka uniambie story yako. Nikamwambia, mi Pastor Caleb tunaweza kuambia tu mimi nilipoteza. Sikumwambia hata kitu. Akaniambia nataka tuombe pamoja. Alinishika mkono wangu akaniambia, nataka tuombe Mungu akupatie kazi. Now that umemkubali, umemtumikia, Mungu ameona kitu umemfanyia. Nataka tuombe. Kweli tuliomba na Pastor Caleb, alikuwa anaishi the other side huko hivyo. Alinishika mkono tukaomba. Na after kuomba nakumbuka alinipatia so mbili. Hiyo so mbili ilinisaidia sana. Sikuwa na kitu hiyo siku. Hiyo so mbili ilinisaidia sana, tukaenda tukaninia hapo hivyo. Na tulipoomba that day nikaendelea kusubmit na fast na lia. I've cried. Manze nimelia, nilikuwa nalia. Yaani hakuna mtu anakutaka. Watu walikuwa wananiangalia hivi. Now the same same place nilitoka nikiwa na glory is the same same place nilirudi nikiwa chini. Nilirudi kukaa, mtu alinisaidia tu nyumba. Nyumba yenye inamwagika mchanga, tulikuwa tunalala chini. Chini. Right from to bedroom yenye iko na kila kitu. Tulirudi kukaa pale chini. Nyumba ni baridi, like nyumba imehamwa, ni plot imehamwa watu wote. So best yangu akaniambia, acha tu nikusaidie ukae hapa. Juu sasa ningetoa wapi rent? So wife yangu tungeamka pale, nilienda Gikomba nikaanza kubeba mizigo huko hivyo, nabebea mbao mbao nini. Ai, nikaona hii life gani sasa? Nikaacha hata kwenda hiyo Gikomba. Nalia, naenda huko hiyo kiwanja ya Utawala huko na fast kila siku. Nalilia Mungu naambia, nisamee, nisamee, nisamee. Please change my life. Please change. There is no glory in poverty. Nawaombea sana. Manzi, Mungu awakumbuke. There is no glory in poverty. Wale watu tulikuanga nao walinidharau. Manze, nilikuwa unapita hivi, hakuna mtu anataka kuangalia simu yako, hakuna mtu anataka kushika text yako, hakuna mtu. Kuishi maisha ya kubeg ni mbaya sana. Hata kama ni hiyo kidogo Mungu amekupatia, shukuru. Maisha ya kubeg ni mbaya sana. I used to beg for rent. I remember landlord alikuja siku ingine, akakuja kwa nyumba yangu akitaka kutupa visu. Anatembea, hii sufuria si unakula? Si unakula, na hutaki kulipa rent yangu. Kijana bana, si unakula, hii si umekula jana. Na unaniambia huna pesa, na nimekupatia mpaka kesho asubuhi. Alafu unajua tulikuwa tunaishi kwa barabara. Anaongea akitoka, namvuruta, akikuja uongelee tu hapa ndani, usiniaibishe. Aliniambia nakupatia hadi kesho. Best yangu akanionea, akaniambia acha nikupatie 3000 ulipe, ukipata utanipatia. Na ni kwa hiyo nyumba yenye inatoka nini, vitu inamwagika, juu inamwagika vumbi, kwa baridi na mtoto hapo hivyo. I used to cry naambia God, is this sikuwa nalala. I used to wake up and pray and cry to the Lord. Na nikamwambia God, if you restore me once again, I will never leave you no matter what. Hata unipatie pesa ngapi, I will never leave you if you restore me. And that time tulipoomba na Pastor Caleb, ilisha, it was around miezi mbili, nikakutana, alinipata nimekaa hapo base, nikamwambia Pastor Caleb, manze nimeitwa, nilimuonyesha text nikamwambia nimeitwa interview Mirema School na nitaenda Monday. Akaniambia ni sawa. Nikamwambia but kuna kitu sina, good conduct. Akaniambia acha tutaenda job, to at least tufanye siku mbili. Tulienda na Pastor Caleb nika apply hiyo good conduct. Penye nilienda, hata sikuenda na good conduct, nilienda na invoice peke yake. Nikaenda kwa hiyo interview, hivyo ndo nilipita hiyo interview na nikapata that nini. Then nilianziwa na salary ya 20,000. Praise the name of the living God. That day, that night, God restored my life. God gave me a new beginning. And that time ilikuwa Mungu alikuwa amenijaribu, ananiambia, umeniambia ni hivi, acha tuone kama utanisahau. Till today, speaking here. Yesterday I was in Mala preaching for those nini watu wa Mala huko hivyo. Nikiwaambia vijana wadogo, usingoje at your 70, 90, 80 years for you to turn to the Lord. Usingoje. In life we have three stages. Inaitwa men: morning, afternoon and evening stage. Young men, right now you are at your morning stage. Don't wait at Your evening stage, on your deathbed, ndo una pastor amekuja hapo sema, "Yes, Lord Jesus, now you are dying. You never gave your life to Jesus. Umekuwa ukipiga anasa huko hivyo." Mungu hataki mabaki. Mungu hataki mabaki. Mungu anakutaka ukiwa young hivyo. Nani alikwambia Mungu anataka mabaki? Ati wacha nipige sherehe. Pastor, watu wanapiga sherehe, watu wanalala. Wewe si watu. Wewe ni Pastor Caleb. Wewe ni Bodwin. Mungu anakutaka ukiwa that young. Let us know Jesus at this young. And I was blessed by the Sunday school teacher. This is the way. Kama mtoto anajua what it is to honor God, if hiyo tu neno peke yake, to honor God. At that age, mi sikuwa najua that one. If he can say we have come here to honor God, I'm so blessed and touched today. Let us know this Jesus. Mimi ningekuwa nimekufa, mtoto wangu angekuwa na si tumeishi maisha ya kuteseka. Niliambia Mungu, mi sijalelewa na baba, sijalelewa na mama. Why? Mbona mtoto wangu akufe? Ni yani nikufe na stress, niende prison sahi? Please give me a chance. Until today I have not paid that debt, but that person anipigiange, akinipigia niambia, "Hey, inakuaje? We ukiaipata kitu, we utanirushia kwa akaunti yangu." And it will, let me say today, the Bible says, "Let the redeemed of the Lord say so," right? Why should I fear? It is 2 million. 2 million. I don't know where ilienda. Mimi sijui. I can't explain even today. It is 2 million. Niko na deni ya mtu 2 million as I speak here. 2 million. Yet kuna watu wako na 10,000 anakupeleka kwa prison. Nyi mnajua Uria ni nani? 2 million. Mtu sijui. Nani venye niliokoka, hata nilipatia Pastor Caleb, aliniita last year akaniambia, "Ulinifanyia kazi nzuri sana, ndio uko na pesa yangu, lakini kwa sababu ya watoto wenyu na mama yako nimeamua nitakupatia chance." Nikasema si kwa sababu ya watoto wetu. This God that I met, this Jesus that I met is the one that has changed my life. Nilicheka tu, nikamwambia baba yo, namwitanga baba yo, "I will pay you not hiyo 2 million but double, double, and we will become friends and business partners." Tunaongeanga till today. Ananiambia, "Ai, bado tu tunasukuma, but usijali." So this God, hatukuji tu kwa huu Mungu kwa sababu ya material things. Don't serve God because you want tea and bread. No, the Bible says, "Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you." Right now, I told Jesus, "If you do this to me, I will win souls for you." Niko na vitabu nimeandika huko. Ni nini amekuambia at that secret place? Hiyo kitu uliandika, usidharau. It was you and him that wrote it. Alikuambia utakuwa hii na hii. Usidharau, usitupe hiyo karatasi, iweke. I told Jesus, nilikuwa napitia Pastor Caleb, nilimwandikia, "I want to win souls for you in 2025." And believe me, souls have been won in Mirema School. We have won souls for Jesus. The last one I called an altar call, and almost all the kids came to the altar. Na wale ni watoto wa millionaires, mabillionaires. Si ati wanataka ati wazazi wao wapate pesa. Hapana, they have nothing to lose, no nothing to gain. They have all they need. But Mungu alivunja roho zao, wamepokea Yesu. Mtoto anakuambia, "Mi baba yangu na mamangu hawana amani, ni kupigana tu kila siku, hawaishi pamoja. Uncle Bodu, nisaidie, pray for me." God has used me in a way that I just want to humble myself. I just want to humble myself before him. Let us know Jesus today. At 10 years, I told watu wa Mala jana, at 10 years, at 5 years, you can know Jesus. Look at these young nini lads here. Na wewe tuko hapa hivi. Maybe you are at your afternoon stage. Haujachelewa bado. You can give your life to Jesus today. And we are called. Jesus did not come for the righteous. He came for sinners, us. And I'm not perfect. Bado nafanya dhambi, bado, lakini Mungu ananisaidia. We are not perfect.
Jesus did not come to me. I can never condemn. Na nimesema nikienda kuhubiri injili, nitakuwa navaa tu hizi ndio watu, unajua watu sometimes wakikuona saa Mungu kupiga masuti, Pastor Caleb huwa anaogopa. Ai, huyu kijana huyu ameokoka. Lakini ukienda at least umevaa bling kama yeye, umevaa at least jeans kama yeye, anaona kama nini hii ni njia, mi pia Yesu anaweza niokoa. Let us know Jesus, let us serve Jesus. I can talk mpaka evening. Mi Mungu ameniokoa. I am a living testimony. I am a witness. I am a living testimony. God can send you. And I believe injili yetu, pastor, si hapa tu Kayole, ni to the nations of the world. And I've seen, I was nikiingia nilisoma pale hivyo and nikasema this is the place. This is the place. Tuko kwa vision moja. You know, mnaweza kuwa kila makanisa iko na vision yake. Maybe vision yenyu si to win souls for Jesus, but this church, when I read there, sijahitaji kuambiwa ati sijui nini nini. No, I saw there, this is the way, winning souls for Jesus. And this is the mandate that God sent us here on earth. We will win souls in Kenya, in Canada, America, South America, Nigeria, Ghana, Uganda, Tanzania. At your deathbed, I want you to be fulfilled. Pale hivo, and the least of us here will live 90 years and above. You will live long to preach this gospel. And at your deathbed, maybe utakuwa 110 hapo hivo. Manze utasmile, hadi utasmile useme, I came, I saw, I conquered. Stay blessed. I love you. Thank you.